Saa unajiambiaga mimi ni mchafu, mimi ni mwenye dhambi, sistahili kwako Bwana. Mungu anakushangaa kwa sababu unaipunguza thamani ya kazi ya msalaba Yesu aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anapendezwa na wewe na anafurahia kukuita mtakatifu wake, kwa sababu maandiko yanasema mwenye haki wangu, anakuona wewe ni mwenye haki wake. Sasa kwa nini wewe kujinajisi kwa maneno ya kinywa chako? Endelea kujiita hivyo mtu wa Mungu. Agano Jipya, wote tu makuhani na Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu, na anafanya kazi zote kama mwombezi na mpatanishi wetu kwa Baba. Kwa hiyo kama kuhani mkuu wa kale alivyokuwa akifanya kazi ya uombezi na kufanya upatanisho kwa watu, na Yesu naye kwa damu yake yuko mbele za Baba akituombea. Maandiko yanasema ameketi kama kuhani akituombea mbele za Baba, na yeye anatuombea kila siku, lakini pia anatufanyia upatanisho kwa damu yake iliyoko patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo Mungu akiangalia ulimwengu haoni dhambi. Kwa sababu gani? Kuna damu. Kumbuka kwenye kile kitabu cha Ezekieli 22 maandiko yanasema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayepajenga mahali palipobomoka. Alafu anasema asiishie tu kujenga na kusimama mahali palipobomoka. Kwa hiyo Yesu alipokuja kama Adamu wa pili, alipatengeneza Adamu wa kwanza alipobomoa, lakini jambo la pili akasimama palipobomoka. Kwa hiyo Mungu akiangalia hapaoni palipobomoka, kwa sababu yuko anayepazuia pasionekane, na huyo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu mpigie makofi kidogo. Haleluya, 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 haleluya. Sione haya, mpigie tena sauti za shangwe na vigelegele.